Ni shule ya msingi Litepatile, ipo katika halmashauri ya wilaya ya Madaba, iko karibu sana na Songea vijijini. Na hili ndo darasa ambalo watoto wetu wanasoma jamani, kama mnavyoona hili ni darasa na huu ni ubao ambao ndo wanatumia watoto wetu wazuri. Hawa waliopo hapa ni darasa la tatu, wapo 19 kwenye darasa lao, na kiukweli wanapenda sana kusoma. Ni darasa la tatu, wako na mwalimu wao. Lakini pia hili darasa linatumika kwa chekechea mpaka darasa la pili, chekechea la kwanza na la pili, ambao kwa saizi hapa hawapo, walishatoka. Kama mnavyoona hali halisi, wazazi wanataka watoto wasome na wamejitahidi, wamejenga hili darasa kwa ajili ya watoto wao kuweza kupata elimu. Mwalimu yupo, lakini ndio hivyo, analipwa na kijiji, analipwa na wazazi.
Video hii siyo ya kweli na imekuwa ikisambazwa na watu wasio na nia njema kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wenyewe na mazingira basi kabisa
Hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Brigadia Jenerali Wilbert Ibuge anatoa ufafanuzi.
msaada wa haraka.
Hakuna kitu kinaitwa shule ya Litepatile ambayo darasa hilo lipo na kwamba linatambulika rasmi kama shule au darasa linalotambuliwa na serikali kwamba lina idhini ya kutoa elimu katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Litepatile ni eneo ambalo kimsingi ili uweze kuliunganisha kiutawala ni lazima uliunganishe na Ruhimba. Ni kata ya Mchangimbore katika halmashauri ya wilaya ya Madaba. Shule ambayo inahudumia eneo lile ni shule ya
Hata hivyo, mbunge wa Madaba Dr. Joseph Kizito Mhagama anasema serikali katika jimbo lake inatambua na kuzingatia umuhimu wa kila mtoto kupata elimu bora na katika mazingira bora. Katika jimbo hilo hakuna shule hiyo na lilipo banda hilo sio makazi rasmi, hivyo kuwataka wakazi wanaoishi mashambani kuhakikisha wanawapeleka watoto kwenye maeneo rasmi yenye shule ili wapate elimu bora.